Sisi Chama cha Mapinduzi tuna miiko yetu. Sisi hatutangazi nia. Hakuna kutangaza nia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunasubiria kalenda ya uchaguzi itangazwe. Kuna nafasi ya ubunge iko wazi, kuna nafasi ya udiwani iko wazi kwa nafasi za dola. Ndio watu wanakuja kuchukua fomu. Watu wakishachukua fomu hawaruhusiwi kutangaza pia. Wanasubiri vikao vifanye kazi yake. Vikishafanya kazi yake yanarudishwa majina. Na sasa hivi yanarudishwa majina mangapi? Matatu. Yakisharudishwa majina ndo tunawatangaza. Sasa wale ndo wanaanza kutangaza kwamba mimi fulani, mimi hivi, mimi vile. Kwanza wakishachukua tu fomu watu watakuwa wameshajua. Kwa hiyo sisi utaratibu wa kutangaza au kutia nia, hilo jambo ndani ya Chama cha Mapinduzi linakuongezea nafasi kubwa sana ya kuenguliwa kwenye kinyang'anyiro. Yaani we diwani, we mbunge, linakuongezea nafasi kubwa sana ya kuenguliwa kuwa mgombea. Sababu hichi chama kina masikio kinasikia, kina macho kinaona, kina mikono kinashika. Tunasikia mengi. Unasikia huyu kasema hivi, huyu kapita huku, huyu kafanyaje. Na wote wanaopita, haki ya Mungu ni bahati mbaya. Na mimi nataka niseme kwa ujana wangu, rushwa ni rushwa tu. Ukisikia mtu anatangaza nia ni rushwa. Ni rushwa tu.
Manake kuna rushwa bado kwenye
Kwa hiyo tunaendelea kukemea. Rushwa ipo brother.
chama cha CCM.
Haki ya Mungu rushwa ipo.
Kwenye chama cha CCM.
And I can't afraid to say so. Nasema hivyo ili tuiache. Na nimekuwa nikisema kwenye majukwaa, rushwa inatunyima kupata viongozi wazuri. Rushwa imetunyima kupata viongozi wazuri. We assume kuna watu ni viongozi ukiwaona, unajua kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu mwenye utayari wa kuhudumia. Sasa kuna watu wana huo utayari brother, lakini hawana hela ya kugawa kwa wajumbe. Wakwambia, mimi siwezi bwana kuingia hapa bwana. Watu wameshaseti mabegi yao. Mtu anagawa rushwa 50 50, 10 10, mpaka 1000 watu wanapewa rushwa ya 1000. Dharau. Na wagombea hawa wanawadharau wapiga kura. Unajua mpiga kura mpelekee sera. Mwambie utamfanyia nini kwenye eneo lake litakalombadilisha ye. Unajua ukisema nakutengenezea barabara, maana yake anasema uwezekano wa mimi kutoa mboga hapa kupeleka Kilombero kwa haraka unakuwa ni mrahisi. Na mimi nataka niseme mimi ni kijana. Natamani sana, sababu tumeambiwa wapiga kura zaidi ya 70% ni vijana. Nilikuwa natamani sana vijana wahakikishe rushwa inakoma kwa ndani ya uchaguzi wa chama na nje ya uchaguzi wa chama. Yaani vijana wakiamua brother, tunapata viongozi bure. Siku vijana wakiamua, sababu ndio majority. Vijana wakiamua siku moja tunataka tupate kiongozi bure ili aje atutumikie kwa gharama kubwa, inawezekana. Vijana wakiamua. Haiwezekani vijana wanadanganywa na vitu vidogo kipindi cha uchaguzi. Vitu vidogo vinawa blind, vinawafumba macho. Mimi nasema tena, sio vijana wa CCM tu, hata vijana wa hili taifa. Inawezekana sisi kutokana na majority tulionayo tukaweza kubadilisha viongozi wakapatikana bure, lakini tukapata viongozi kweli kweli ambao watatutumikia kwa gharama kubwa. Tunapata viongozi kwa rushwa, ndio maana wanatudharau. Tunapata viongozi kwa rushwa, ndio maana wanatugawa. Tunapata viongozi kwa rushwa, ndio maana wanatusimanga. Tunapata viongozi kwa rushwa, ndio maana simu zetu hawazipokei. Nataka nikwambie, uchaguzi unaanza kwenye kura za maoni. Mimi kama kijana na mwenezi wa CCM wa mkoa, niwaombe vijana wa CCM wote ambao watakuwa na sifa ya kupiga kura za maoni wahakikishe wanampata kiongozi bure, wamsikilize sera yake, waangalie utayari wake, na kama alikuwa ni kiongozi waangalie alifanya nini. Kwa sababu kijana wanasema kama Mungu hajakata kijana na kesho nyingi. Angalia ni kitu gani anachokifanya ambacho kitakufanya wewe uje kuwa mzee bora, uishi kwenye mazingira mazuri. Tusimchague tu diwani kwa sababu Ametoa shilingi 20,000 yake. Tusimchague tu mbunge kwa sababu ametoa 50 yake. Tupime, ni bora wazilete tuzile na tufanye maamuzi sahihi, kwa sababu kuacha kuzileta wabunge hawatoacha, wagombea hawatoacha, watazileta tu. Na mimi hapa inanikuta unaniletea shilingi 50,000 na nikuta ndo siku hiyo natakuwa nilipe kodi ya nyumba, siwezi kuacha 50,000. Na niwaambie vijana, chukueni, lakini isiwafumbe akili zenu. Braza, ndio muda pekee sisi vijana wa taifa hili, wa ndani ya chama, nje ya chama, kuhakikisha tunapata viongozi bora na sio bora viongozi.